Khadija radhiallahu anha wardaha pia na yeye hakuwahi kuwa mshangazi abadan. Nana Khadija aliona mambo na sifa maalum alizithibiti mwenyewe kwa macho yake kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaona huyu sifa zake ni za kipekee. Na ukisoma katika riwayati mbalimbali, Nana Khadija aliona baadhi ya mambo ambayo kwamba hakuwahi kuyaona kwa watu wengine wote waliokuja pale. Wako watu wengi walimtaka Nana Khadija kumuoa, wakiwa vijana, wakiwa watu wazima, wakiwa wenye mali, wakiwa wenye sifa mbalimbali na majina mbalimbali, lakini Nana Khadija aliwakataa. Kama angelikuwa mshangazi, angelikuwa akipenda kufanya muamalati na vijana wadogo. Hakuwa mshangazi. Na kama angelikuwa yeye ni mshangazi kwa maana njema anaokusudia shekhe, basi Nana Khadija angelikubali kuolewa na kijana yote mpaka siku angeliolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam, angelikuwa ashaolewa na vijana kadhaa wadogo wadogo, kwa maana hiyo ya kuolewa ya ushangazi ushangazi kwa maana nzuri, anavyosema kwamba kuoa mwanamke mtu mzima. Hapana, Nana Khadija hakubali kuolewa na mtu yote. Aliolewa specific na Mtume sallam kwa kuwa aliona vitu ambavyo hakuna kwa wengine isipokuwa kwa Rasulullah. Akasema huyu ni mtu wa kipekee, he is the special one, ana vitu ambavyo kwamba hakuna yote aliye nayo. Hata baadhi ya miujiza aliwahi kuona, ukisoma katika riwaya kwa kuona kwamba Rasulullah hakuna hapigwi na jua, anapata kivuli. Rasulullah kuna baadhi ya mambo Nana Khadija aliyaona kabla hata hajaolewa, akasema huyu si kiumbe wa kawaida. Na ndio maana aliposema yeye ni mtume, Nana Khadija haraka haraka aliamini. Alisema mimi nilikugundua wewe kutoka na kitambo, nilikuona wewe si mtu wa kawaida, lazima una kitu ndani yako. Kwa hiyo hatupaswi kuwaita na wake za mitume washangazi, wala kuwaita wanawake wema washangazi. Kwa hiyo naomba shekhe, hili swala kidogo ukubali, tubakie katika sifa zile zile njema ambazo kwamba Allah amewaita wake za mitume. Tusiongeze sifa zetu za kuwaita washangazi. Hawana sifa ya ushangazi hawa.